Pastor Rose Shaboka,
Yes,
jamani, tumsifu Yesu Kristu.
milele amina. Habari za asubuhi.
Salama mpendwa, jamani, pole.
Pole na nini tena? Mbona asubuhi asubuhi tunapeana pole wakati ndio tunaamka kufanya kazi?
Nimepata malalamiko, watu wanaokusononekea wanasema Pasta Niki amekusumbua kwa muda mrefu.
Naongea na nani kwanza?
Mimi naitwa Maimartha, mtangazaji wa Mai TV.
Ah, okay.
Sasa nikasema huyu ni kiongozi wetu wa dini, lakini ni mwanamke mwenzetu, jamani, nimpigie nimpe pole. Lakini pia watoe wasiwasi mashabiki zako, waumini wako wanasononeka.
Umesema ni nani? Maimartha.
Maimartha,
Maimartha, yes. Kwa ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2025 na niliandika pale nikaweka maelezo yote yote yote. Actually ile mimi huwa nina utaratibu wa kuamka mapema kuomba,
ndiyo.
na ile siku ilikuwa ni Jumapili, nilikuwa nimeamka mapema kuomba, lakini kujiandaa na ibada pia.
Amina,
Kwa hiyo katika matafakari yangu tu na kumshukuru Mungu kwa mwaka 2025, nikawa tu nimekaa kwenye maombi ya shukrani nikimuomba Mungu, nikimshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo alinivusha. Of course 2025 nilipata changamoto za kiafya sana.
pole,
Naona nilipata changamoto za kiafya sana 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 sana. Kwa hiyo kwa mimi kuweza kumaliza ule mwaka, yani kwangu mimi ulikuwa ni muujiza. Kwa hiyo nikaamka, nikawa namshukuru Mungu, nikawa sijui kitu gani, hapana.
hongera sana.
Yeah.
Lakini kwa haraka haraka Niki akaja akakomenti fasta maneno yasiyofaa kama kukukejeli. Baada ya muda, sijajua wewe ulifuta au yeye alifuta, akaenda kuposti mambo mema kuhusu wewe kwenye peji yake. Hii zoezi la yeye mara chache anakushambulia kisirisiri au ndugu zake wanakushambulia hadharani, hii wewe unaichukuliaje? Samahani lakini.
Na sasa hiyo nafikiri ni vizuri ukiwauliza wao, labda wanaweza wakakupa maelezo zaidi, lakini ndio yale yale ninayosema kwamba mitandao ya kijamii hii kila mtu ana uhuru wa kuandika anachotaka kuandika kwenye peji yake, kwenye kurasa zake, na siwezi kuwasemea sana kwa sababu.